Mtazamaji wa CMB Bright TV, bado tunaendelea kuyafahamu mengi, tunazidi kuchimba ndani na ndani juu ya maisha, simulizi nzito sana kuhusiana na kijana Yamungu. Tumeishia sehemu ya 26, sasa hivi tunaendelea na sehemu ya 27, ambapo sehemu ya 26 Yamungu aliweza kuzushiwa kifo kupitia akaunti ya watoto wake, kwamba Yamungu amefariki. Yamungu, baada ya wewe kuona lile swala, posti zinaenea kwenye mitandao kwamba umefariki, wewe ilikuumiza kwa kiasi gani na ulilichukuliaje hilo swala?
Ya kwanza mimi nilikuwa sioni chochote, kama nilivyokuambia awali kwamba simu yangu ilikuwa haingii mtandaoni wala cha nini.
Na haukuweza kupigiwa simu labda au rafiki wa karibu kukuuliza kwamba mm,
Simu haikuweza, yani sikuweza, hakuna simu yote ilikuwa inaingia kwangu. Yani nahisi sijui ilikuwa ni system gani ile kwamba kama simu ilikuwa imefungwa sielewi ni line au nini.
mm, mm,
Kwa hakuna simu iliyoingia kwangu. Najua kuanzia asubuhi kama majira ya saa 3 tukio limeanza hivyo, na watu waliamini kabisa kwa sababu alianza kuposti ni wife.
mm, mm,
Kwa ile kulalamika kwamba yani unajua ile anafikiri kwamba mume wake amefariki na nini.
mm, mm. Na yeye mwenyewe kwenye simu hakupati.
Kwa watu anipati muda anahangaika, alafu na yeye simu yake kule iko hivyo hivyo kama mimi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo hakuna namna yeye kuweza kuniambia kwamba ana tatizo gani, haelewi chochote.
Naelewe na anapata vipi mawasiliano na kati yashakuwa locked.
Yes. Iko hivyo. Kwa mwisho wa siku watu wakazidi kuamini hivyo.
Mm.
Kumbe zile account tayari kuna watu wanazimonitor, wanaziendesha. Kwa mtu akiulizwa chochote, kwa sababu tayari wana feedback ya chatting za mimi na wife nyuma.
Mm. Na akaunti si inaonekana ya waifu ya anaye reply comment messenger zote.
Yes, na watu wanajua kabisa yule ni mtu fulani. Yes. Messenger zote ni wale wale.
Mm. Eh.
Kwa mwisho wa siku akawa anauliza kabisa kwamba imekuwa kwaje. Sasa zile account ambazo watu wananisupport zikaanza pia kupost kwamba RIP Yamungu, huyu ameongea hiki na hiyo, yani hivyo.
Mm. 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 Pole sana sasa.
Kwa mara ya kwanza kitu ambacho kilishtusha watu ilikuwa ni hicho from nowhere tu.
Mm. Mm.
Baadhi ya watu sasa walikuwa wanafahamu zile situation zilizokuwa napitia, wakajua labda huyu dogo imekuwa hivi na hivi au itakuwa kutokana na hichi.
Labda mawazo yalimsonga nini.
Yes.
Mm.
Kwa hata hiyo taarifa nakumbuka ilizidi kuwa kubwa, ikaenea ikaenea ikaenea, mwisho wa siku mimi sielewi chochote muda huo, yani mpaka inafika labda sijui kama majira ya saa 7 hakuna kinachoendelea, watu wanahangaika.
Mm. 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 Mm.
Sasa tatizo ni pale ambapo walikuwa na chat, wengi walikuwa wanaingia kwenye messenger sasa ya account ile ya wife Facebook.
Mm. Mm. Eh.
Kwa hiyo anamuuliza kweli sawa imeshatokea, mwili wa Yamungu uko wapi?
Mm.
Kwa hiyo yule akawa anajibu kama jinsi ilivyotakiwa, akasema kwamba mwili wangu sijui uko Mloganzila.
Mm. Mm.
Akawa anamuuliza ndugu yako, na kwa sababu hivi vitu ni vitu mnakuelezea kwamba ni baada ya zile screenshot, baada ya kuja saa kufight zile account, tukaanza kusoma pale.
Mm. Ya kukurejesha sasa. Yeah.
Yes. Kaka anajibu mwili wa Yamungu uko huku Mloganzila Muhimbili.
Mm. Mm.
Uko na nani?
Mm.
Akasema mimi mpaka sasa hivi niko na rafiki yake mmoja tu, hakuna ndugu yake aliyefika.
Mm. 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 Je, taarifa.
Kwa watu wakafunga safari kuelekea Mloganzila, watu ambao wananipenda ile love na nini, wakasema no, haiwezekani, ngoja twende.
Mm. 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 No, ngoja tuende mpaka hospitali.
Kwa watu wanafika Mloganzila wanaulizia mwili wa kwangu kule, unajua wanashangaa fulani, wanaonesha mpaka picha, wakasema hatujawahi kupokea mgonjwa wa staili hii.
Mm. Mm, hospitali.
Kwa wakawa na wenyewe wanaonyesha zile mpaka nini messenger, mbona kuna chat na mtu anatuelekeza hivyo, wakasema hapana, labda mmeuzwa, unaona.
Mm. Mm.
Kwa hiyo wale wengine wakaendelea kuamini, wengine wakashindwa kuamini. Watu wengine wenye fikra ndogo waliamini kwamba ile ni kiki, kwamba labda kwa ni msanii anafanya kiki, unajua aweze kuonekana, kumbe kile kitu hakiko hivyo.
Mm. Mm. Ili aweze sasa kukuza karia yake. Mm.
Kwa mwisho wa siku ile issue ikaenda, mimi simu yangu inakuja kufunguka bro majira ya saa 10 jioni.
Se. Mm. Mm. Mm.
Ndo naona sasa message, naona simu, naona call zile.
Mm, ambazo watu walikutafuta ina staki sasa, mambo ni mengi.
Kwa simu mpaka ikaganda ikawa nzito, unajua yes, kila mtu anapiga simu. Sasa message ya kwanza iliyoweza kujizuia kidogo pale juu ilikuwa ni ya mdogo wangu anasoma yuko huko Dodoma, mtoto wa mama mdogo.
Mm. Na alipata taarifa hizo.
Alipata taarifa hizo, yeye akawa ametuma ile message kwamba kifo cha Mungu kimesababishwa na nini.
Mm.
Yaani unajua from nowhere tu naona message pale juu sijazifungua, sasa ziko zinapishana sasa.
Mm. Wewe unakutana na message kama ile
Nikaona labda nimekosea kuona labda, unaona.
kuona kwa ngoja niangalie vizuri.
Unaona, yes. Kwa bahati nzuri simu ya wife ndo ilianza kuingia pale, kwa sababu yeye alikuwa na yeye simu yake ilivyofunguka alianza kunitafuta mimi.
Mm. Mm. Mm.
Unaona?
Ukapokea.
Yes. Nilivyopokea kana hangaika yeye kuniambia kwamba simu yangu ina nini?
Mm. Mm.
Ina shida. Na yeye hajaona zile message wala cha nini.
Mm.
Na yeye hajui chochote. Ila yeye alikuwa anataka nipe taarifa kwamba simu yangu ina 1 2 3, labda namsaidiaje.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hakujua chochote. Mimi muda huo sikuweza kumjibu, ilibidi nihangaike kwanza nini kimechotokea kuhusiana na ile message.
Mm. Mm.
Ikabidi nikamwambia subiri kidogo nakupigia, akakata.
Eh. Mm.
Kwa mwisho siku nikaingia sasa kwenye simu.
Mm.
Bro, vitu ambavyo nilikutana navyo kwa vya ajabu sana, vya ajabu sana.
Mm.
Kwa sababu hata akaunti yangu mimi nilibakia kwenye page tu, kwa sababu kwenye page siwezi nikaona vinavyoendelea kwenye akaunti za kawaida.
Bas. Mm.
Kwa hiyo nikaa sina namna ya kuona chochote zaidi.
Mm.
Niliona tu posti moja ya mtu mmoja naye pia akawa ameiposti, nikapata picha kweli hichi kitu itakuwa ni hivi.
Mm.
Nikashindwa.
Kuna ambao waliamini kwamba umefariki.
Yes, kuna ambao waliamini kabisa kwamba mimi nimefanya nimefariki.
Mm. Mm.
Unajua taarifa hizo tayari kuna dogo nasikia ndo alivyoona vile huko nyumbani, akaenda paka nyumbani yuko analia, akafika anamuonyesha bi mkubwa hivi kwamba Yamungu amepostiwa amekufa.
Mm. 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 Akatoa taarifa. Mm. Mm.
Unajua kwa ile mshtuko bi mkubwa ulimshtua sana mpaka akawa amedondoka.
Ulimuumiza sana mama. Mm.
Kuweza kuhimili kabisa ile swala kwamba kuona from nowhere tu Yamungu mwanangu imekuwa hivi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ilimchukua muda mrefu sana kwa hospitali pia na nini hivyo.
Mm. Mm.
Kwa mwisho wa siku mimi nikawa nahangaika kutafuta mtu gani anaweza akanisaidia sasa kurecover zile account situation.
Ile situation sasa. Mm.
Nikawa nimepata mtu alikuwa yuko Kigamboni, ikabidi nimfuate.
Mm.
Nilivyomfuata nafika kule ndo niko namsubiria sasa, nipo stendi ambapo nimeshuka ili aweze kuja pale, ndo ikaingia simu ya Barnaba bro.
Mm. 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 Mm.
Unaona alivyopiga, mimi nikapokea. Yeye hakuuliza kwamba hakujua kwamba ni vipi, ila alitaka tu kujua kwamba Yamungu amefia wapi.
Unaendeleaje?
Ndio alichouliza.
Mm.
Unaona, akasema wewe ni nani umepokea simu na Yamungu kafia wapi?
Mm.
Nikamwambia bro, mimi unaongea naye ndo Yamungu. Unaona?
Mm.
Kwa nini unafanya vitu kama hivi mdogo wangu, kuna nini sijui nini umekosa nini sijui.
Mm.
Nikamwambia bro, sielewi chochote unavyoongea hapo, unanilaumu bure, sielewi mpaka sasa na mimi ndo niko nahangaika hilo swala.
Mm.
Kuna nini? Nikamwambia sielewi bro mpaka sasa hivi.
Mm.
Alivyohisi vile akajua kweli huenda kuna tatizo. Akaniambia uko wapi? Nikamwambia nipo Kigamboni.
Mm.
Akaniambia kuna nini? Nikamwambia niko nahangaika natafuta mtu wa kunisaidia kurudisha akaunti zangu zimehakiwa, kuna hicho na mimi ndo sielewi.
Mm. Mm.
Akaniambia chukua pikipiki njoo mpaka nyumbani.
Mm.
Kwa sikufichi bro, kutoka Kinondoni na pikipiki mpaka kule na nini pale Kigamboni pale, yes.
Kigamboni. Kigamboni mpaka Kinondoni. Mm.
Nikaona mtiti kweli, ikabidi nikapanda pikipiki nikaenda, na tulipofika kalipia, tukamuita mtu wake wa IT pale, tukahangaika kupambana kupambana, lakini baadhi ya akaunti zilizorudi ni kama tatu tu.
Mm.
Yes, ndo tukaanza sasa kuwa tunasoma zile message bro, tulichoka kabisa, tuliishiwa na nguvu.
Mm. Message sasa. Mm. Mm.
Akaniambia kwa nini nakuwa ni hivi? Nikamwambia mimi sielewi bro. Kwa sababu yeye mwenyewe ndo akanionyesha, akaniambia yani mimi nimepiga ile simu hii hapa post, akaniambia hii hapa ni screenshot.
Mm.
Nilikuwa niko naenda sasa kupost, lakini nafsi yangu ikakataa kabisa.
Mm. Mm. Inakataa, inabidi sasa nianze kuka.
Nikasema kwa sababu mimi ni mtu mkubwa, nikasema ningepost hichi kitu tayari kingeenda sana, alafu watu wangeshindwa kuamini kwamba mbona kama kaposti kiki imekuwa kwaje.
Mm. Kingeenda sana. Mm. Mm.
Kwa hiyo nikashindwa kuamini, nikasema ngoja tena nipige simu ya mwisho.
Mm.
Ila nilikuwa nataka kuposti.
Mm.
Mwisho wa siku nikamwambia bro hapana. Kwa tukakaa kwa muda mrefu, kwa hiyo tumezungumza vitu vingi sana na bro.
Mm. Mm.
Kwa mwisho wa siku kilichokuja kutokea ni kwamba aliamua tu kuniruhusu, akaniambia nenda kwanza nyumbani ukatulize akili, mimi nitakuita kesho uje tutakaa tutazungumza tuone nini cha kufanya.
Mm. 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 Kine.
Kwa hiyo mwisho wa siku mimi nikatoka pale nikawa nimeenda nyumbani, lakini nashukuru Mungu kiukweli, Barnaba alifanya kitu ambacho sintokuja kuamini kwenye maisha yangu.
Mm. Mm.
Yaani alini surprise kwa sababu alipambana na kile kitu kadri alipoweza, mpaka alishirikisha mpaka sijui maiti wa Tigo sijui wapi huko, kawaita wakadili na ile issue kimya kimya, ndani kwa ndani, kimya kimya, yaani wakaendelea kumpata mmoja baada ya mwingine.
Mm. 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 Baada ya mwingine.
Yes, ndio kilichotokea. Miongoni mwa wale watu walikuwa kwenye ile cabinet ya kuhaki zile akaunti.
Sawa sawa. Mm.
Kwa aliyefanikiwa kukamatwa alikuwa ni mdada,
Mm. Mm.
Kwa ile swala akaitwa mpaka pale, kaulizwa maswali mengi na nini.
Mm. Mm.
Dada akaongea kabisa, bana, sawa mimi nimeshakosea na mnisamee, nimeingia kwenye fitina ya kumfelisha udogo mkaka wa watu, mnisamee, lakini mimi nilikuwa nipo kikazi, aliyekuajiri yes, nifanye hii kazi kwa mimi sijui chochote.
Mm. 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 Nimelipwa ili niweze kuyafanya haya. Mm. Mm.
Kwa ndo akaulizwa aliyekupa hii kazi ni nani bwana, anaitwa fulani 1 2 3.
Anaishi sehemu fulani ambaye ndio huyo wa London.
Yes, akapata picha. Yes, ndo Barnaba kwa mara ya kwanza nasikia mdada anaongea vile.
Mm. Mm.
Akapata picha akasema, ah, kumbe. Akaambia basi sawa.
Mm.
Hawakumfanya chochote yule dada. Akaambia, alimuuliza tu mko wangapi?
Wakamwachia.
Akasema tulikuwa tuko watu kama 30 hivi.
Mm. Timu kubwa hiyo, timu kubwa hiyo.
Tunafanya hii issue, yes. Akawaza paka mtu anafanya hivi kwa vitu vya kijinga namna hii.
Mm.
Basi mwisho wa siku kilichotokea ni kwamba Barnaba aliniita tu nje akaniambia, sasa sikiliza, huyu ni mtoto wa kike tu kama watoto wa kike wengine.
Mm. Mm.
Hakuna sababu ya yeye kuendelea kutusumbua hapa.
Mm.
Ila mimi nakuruhusu nenda nyumbani. Mimi nitakachokifanya mimi nitakijua, huyu bado ni mtoto wa kike. Alafu hapo alipo ni karibu.
Mm.
Kuna uwezekano wa kufanya chochote. Haya ni maisha yako, ilikuwa inatakiwa akuache basi, kama ameshindwa kukusupport, akuache upate watu wengine wa kukusupport yeye.
Ya kuache upambane. Mm. Sawa sawa.
Kwa nini aendelee kukuzibia riziki hivi?
Mm.
Kwa mwisho wa siku lile swala likaisha vile.
Mm.
Lilivyoisha likaja likaibuka swala la kesi ambayo nilikuwa nimeingizwa kwenye swala la kesi ya Barnaba.
Mm. Mtazamaji wa CMB Bright TV, tunaishia hapa sehemu ya 27 juu ya maisha ya kijana Yamungu ambaye amepata misukosuko mingi sana.
Na tunaona sasa anahusishwa yeye na kesi. Ni kesi gani hiyo? Tutaenda kuifahamu kwenye sehemu ya 28. Jina langu mimi naitwa Robert C. Endelea kuwa hapa hapa, usiondoke CMB Bright TV.
Ofa, ofa, ofa! IVT Victory Company Limited tunakubusti kwa ofa isiyotoboa mfuko wako kama ifuatavyo. Tuna audio records, tunafanya audio mbalimbali. Pia tuna video production, tunafanya video zenye ubora wa kimataifa kama vile muziki, movie, kitchen party, birthday, send off, harusi na matukio mbalimbali. Pia tunafanya editing za aina zote. Tunao wataalam wenye ubobezi wa hali ya juu. IVT Victory Company Limited tunapatikana nchini Tanzania, jijini Dar es Salaam. Wasiliana nasi kupitia nambari jumlisha 2557180239191 au kwa barua pepe internationalvictoryoftalent@gmail.com. Nyote mnakaribishwa.